Ripoti ambayo ilithibitishwa na kamishna wa kaunti ya Baringo Peter Okwanyo ni kuwa maafisa 7 wamefariki na wengine 17 hawajulikani waliko baada ya kushambuliwa eneo la Sola, tarafa ya Lomelo, Turkana Mashariki. Hata hivyo, duru zinaarifu kuwa huenda idadi ya waliouawa iwe zaidi ya hii, huku ikihofiwa kuwa wale ambao hawajapatikana huenda pia wameuawa.
Leo kwa sababu it will be for reference.
Inaarifiwa kuwa maafisa hawa walikuwa kwenye msafara wa magari matatu yaliyokuwa yakisafiri kutoka Kapedo kuelekea eneo la Kasarani ili wakokote gari lililoteketezwa na wavamizi likisafirisha karatasi za mitihani juma lililopita. Inaarifiwa pia kuwa magari mawili aina ya Land Cruiser waliokuwa wakitumia maafisa hao kwa usafiri hayajulikani yaliko. Isitoshe, inadaiwa kuwa kulikuwa na gari la tatu lililokuwa likisafirisha maafisa wa GSU, lakini maafisa hao walitoroka na kukwepa shambulizi hilo. Juhudi za kuwatafuta maafisa walioripotiwa kupotea zinaendelea kwa sasa, huku helikopta za polisi zikitumiwa kusaidia katika juhudi hizi. Inspekta Jenerali wa polisi David Kimaiyo na waziri wa usalama Joseph Ole Lenku ni miongoni mwa maafisa wakuu wa usalama ambao wameelekea eneo hilo na wanatarajiwa kutoa taarifa kamili kuhusiana na tukio hili. Patrick Injendi, Nipashe Wikendi.